Labda tuseme tunamkabidhi shilingi 200,000 kama wazee wa kanisa, mnasemaje? Sasa nyie mbona hata mseme amina? Mmekaa tu vile mnaangalia tu. Mnasemaje? Tumeona tufanye hicho. Anawezekana, ikawezekana akafanya analoliona pale nyumbani.
Simameni hivi. Msimame.
Kuna upendeleo, maana wanarusha moja kwa moja kwenye mtandao. Hao ni wazee wa kanisa wakifanya kitu kwa ajili ya kutambua siku ya mchungaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato, ambapo tumekutana mtaa kwa ujumla, mtaa wa Kiwanja, kanisa la Sukube na kanisa la Kiwanja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi napenda kuwakaribisha marafiki wa mchungaji. Mchungaji anao marafiki wengi sana. Kama wewe ni rafiki yake na mchungaji, unapenda kufanya kitu, namuona Mr. Kijai pale. Juzi tu mchungaji alifungia ndoa hapo. Punga mkono pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Jeremia, punga pale mkono ulipo. Napenda kuona unasemaje?
Amen.
Oh, barikiwe sana. Amekumbusha kule Kilimanjaro. Na mama yake pia anakuja. Mnasemaje? Wanakwenda kufanya kitu kwa mchungaji. Oh, naweza ukasema kitu kidogo kwa hata salamu tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Eh?
Niko hapa kwa niaba ya shemeji yangu mpendwa Pastor Lekundayo. Juzi tulikuwa Arusha, aliniambia niwahi Nyamongo kwa ajili ya siku ya leo. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kumwakilisha Pastor Lekundayo.
Amen.
Na Mungu asante.
Amina. Wimbo gani?
Wale wa kuchukua wachukue basi.
Shachukutu.
Hii video vinaenda moja kwa moja. Oh, anamvisha shemeji yake. Si unajua Pastor Lekundayo naye ni shemeji yake na sister. Tunasemaje? Hata kale kawimbo tu kuna nia hakuna. Na muandae zile jimbo kwa kweli za shukrani pia. Mnasemaje?
Amen.
Okay, mama naye pia anataka amvishe mkulima wake na sisi na mama yake sisi nani.
Huyo Pastor Godson hauna wewe.
Asante, Bwana ni mwema.
Pastor Godson karibu.
Familia ya mchungaji nami ni marafiki zangu wapendwa. Mungu azidi kuwabariki, tunawapenda Kiwanja. Mimi na zawadi ndogo ya mama mchungaji kwa sababu wewe ni mkamwana wangu. Naomba unamwekea mchungaji huu juisi. Leo hii hapa.
Nasemaje?
Amen.
Kitu imetoka Dubai hiyo moja kwa moja. Nilimwona mzee Msami akiwa amesogea rafiki yake wa karibu sana. Na huwa anapenda sana kumpa mawaidha mchungaji. Shike mkono hapa mchungaji. Ubarikiwe sana mzee Msami. Ubarikiwe sana. Njooni marafiki. Oh, yuko sana nimemuona hapa. Oh, ubarikiwe sana mzee. Karibu sana. Njooni, ndio muda wa rafiki huu. Oh, naona familia ya oh, hao ni marafiki. Siplina, oh, karibu sana na kikosi chake wakija kwa uzuri kabisa. Marafiki jamani. Namuona mtu wa mzee wa kanisa kwa uzuri kabisa, naye pia anakabidhi zawadi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, ubarikiwe sana wapendwa. Na mbarikiwe. Namuona Godfrey Kube pia kwa uzuri kabisa anakuja kwa ajili ya kukabidhi kitu fulani kwa mchungaji na kumshika mkono. Yeye pia na familia yake pia. Karibu sana Godfrey. Karibu sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Naona kuna familia nyingine pia inakuja pale.
Karibu sana. Piteni, ndio nafasi hiyo. Marafiki hao. Njoo.
Oya, hauna.
Fanya kitu, mshike mkono kwa tabasamu kabisa, ukionyesha tabasamu. Safi. Namuona pia na Jeremia akimshika pale mkono mchungaji ama mchungaji. Karibuni sana jamani, huu ndio muda. Sasa kama utashindwa kumshika mchungaji mkono kwa sababu umekaa huko, njoo hata kama huna, mshike tu mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Naona wanazidi kufanya vitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo habari njema. Kuna mtu anaitwa Teresia mama wa Mbaga. Yeye ni mhitaji lakini ameamua kuja na zawadi yake kwa ajili ya kumzawadia mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hebu yule mhitaji asogee hapa mbele. Naomba msaidie asogee hapa mbele kwa ajili ya kumkabidhi mchungaji. Kama pia unahitaji, yule mhitaji anakuja kwa uzuri kabisa, ameandaa zawadi kwa ajili ya siku maalum kwa ajili ya kumzawadia mchungaji. Ndio yule pale anakuja kwa uzuri kabisa, ni mhitaji. Sasa kama mhitaji anafanya kitu kwa mchungaji, anathamini thamani ya mchungaji, kazi mchungaji anaifanya katika mtaa huu. Huyu hapa anafika. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umeona? Ule jogoo ni mkubwa kweli kweli, mnasemaje? Fundi mitambo, hebu weka vitu hapo. Sasa nilikuwa naomba tu samani, naomba kwa sababu nimehitaji pia kusimama huwa hawezi. Naomba tu apokee zawadi alafu baadaye arudi. Samani. Mhitaji anatoa zawadi ya jogoo mkubwa mkubwa kweli kweli. Mnasemaje kwa zawadi hii?
Amina.
Mnasemaje?
Amina.
Huyu ametia fora. Mungu ambariki. Mungu ambariki. Mungu ambariki. Sasa Mungu amekupa uwezo, amekupa nguvu, amekupa kila namna yote. Unashindwa kufanya kitu fulani kwa mchungaji wako anayekuombea, anayefanya huduma. Mbarikiwe sana mwana mwalimu, karibu sana mwalimu. Oh, mwalimu Catherine, ubarikiwe sana mama. Barikiwe sana. Hawa ni marafiki zake na mchungaji. Kwa uzuri sana namuona mzee Winza Jonathan. Oh, akitembea kwa uzuri sana kwa ajili ya kwenda pia kumwona mchungaji, rafiki yake. Oh, karibu sana mama, naona anamshika mchungaji. Karibu sana wapendwa. Hawa ni marafiki zake na mchungaji. Hawa ni marafiki zake na mchungaji. Mbarikiwe sana. Sikume mjiandae pia. Yaani mkimaliza kama ni msururu msururu kweli. Bwana Yesu asifiwe Sukube. Naona mko vizuri kwa uzuri kabisa na tabasamu, mko safi. Mnakwenda kufanya kitu kwa mchungaji. Oh, mpaka na wageni wetu kutoka Dar es Salaam wamekuja kwa ajili ya kufanya kitu kwa mchungaji. Mbarikiwe sana watumishi. Madaktari wetu naona wamekuja na wao wanafanya kitu kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni wageni. Oh, mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanakuja wana wa kike, karibu sana. Wanawake, nafasi ya kwenu. Akina mama, naomba.
Ha?
Oh. Oh, kama na kitu unaweza ukazungumza. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza.
Kutamka kwa kazi yake ya utumishi iliyo bora. Baba, nimempatia mwanamke vyombo, nimempatia vyombo isiyo kama ni nguo tu, mavazi na vyombo awe navyo ndani. Pia nina zawadi ya Rukia Steven, namkabidhi mchungaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unasemaje?
Amina.
Hiyo ni familia. Njoo, fanya kitu. Haya. Kwaya KYC hiyo inaingia. Kazana, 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 acha matching hapa. Twende spidi jamani, muda. Hawa ndio kwaya KYC kwa uzuri wanakwenda kukabidhi zawadi zao kwa familia ya mchungaji Wilson William Mkuni. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wamevalia Kimasai. Tanzania walijua kwamba na mchungaji naye atavaa Kimasai. Okay, basi tunaweza tukaishia hapo. Kwa sababu mwenyekiti wenu, mkuu wenu wa kina mama anataka kuongea kabla kina mama kule.
Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Wakati akina mama wakiendelea kuwashika mchungaji na mke wake mkono, walioko mbele zenu ni baadhi tu ya wanawake, wengine naona bado mmekaa. Sisi kama wanawake pamoja na Dorcas wa kanisa la Kewanja tumetoa zawadi yenye thamani ya shilingi 200,000. Tumeonelea ni vyema mchungaji hapaswi kula chakula cha baridi. Tumenunua hotpot za kisasa ambazo hazipozi chakula, ina maana muda wote chakula kitakuwa ni cha moto. Lakini pia niwaalike akina mama waliokaa, huenda bado una chochote kwa ajili ya kuunga, nafasi ni hii, unaweza kuinuka ukasapoti wanawake wenzako. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe akina mama uliyekaa, wewe mama uliyekaa, huu ndio muda wako wa kuunga chochote ulicho nacho. Sasa mchungaji,
Mchungaji, ni zawadi ya Mama Frenki, yuko hapo ndiye ajisikii vizuri, amenipa ni mwakilishi.
mnasemaje? Yaani watu wamebaki ile mbarikiwe. Mbarikiwe. Hawa akina mama wanatoka na zawadi zao wakiwa wamefanya kazi nzuri sana. Mashemasi, karibu sana. Agape Kwaya, nimesikia mmeandaa vitu vya kimataifa, kiinternationali. Kwa kweli nyie mtakuwa wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia mmeandaa vitu vya kimataifa. Nyie mtakuwa wa mwisho. Baada ya siku ya kumaliza, nyie ndio mtakuwa wa mwisho.
Mashemasi,
Kwa kile ambacho tumekipata hapa, tumepata shilingi 80,000, lakini naona shemasi mwingine anakuja kuniongezea pale. Asante.
mnasemaje?
Amina sana.
Sabarikiwe. Kuna mtu yoyote amebaki, rafiki, mgeni, watoto, watoto mpo? Watoto mpo? Leteni zawadi pia kwa familia ya mchungaji. Katika familia ya mchungaji, watoto.
Mangao sio akasema mimi ndio nimepewa hii.
Watoto njooni. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, mnapenda mchungaji? Sasa mbona sijaona mnakwenda hata kumshika hapa mkono mnampa zawadi? Kuna kijana wake yuko pale. Oh, barikiwe sana shujaa. Safi sana. Barikiwe. Hata na wale wa kwangu wameelekea wapi? Wale wa kwangu waje hapa. Wale watoto wangu wako wapi? Edward na Elizabeth. Ah, come, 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 come. Oh, watoto njoni. Oh.
Zamani watoto walikwenda kwa Yesu, wanafunzi walitaka kuwafukuza.
Watoto njoni.
Akawaita upesi, acheni watoto na waje kwangu. Zamani watoto walikwenda kwa Yesu, wanafunzi walitaka kuwafukuza.
Oh.
Hawajaondoka, akawaita upesi, acheni watoto na waje kwangu. Nani anapenda watoto?
Watoto wanakuja kwa uzuri sana wakiwa na bahasha zao. Barikiwe sana.
Alikufa kwa mti kuondoa makosa. Yesu anapenda watoto. Nani anapenda watoto? Bwana Yesu, Bwana Yesu alikufa kwa mti kuondoa makosa.
Oh, barikiwe sana watoto wazuri.
Kwa mchungaji, tunapenda kumtambua mchungaji kwa kiasi cha shilingi 80,000. Bwana ni mwema. Basi kiasi hiki cha shilingi 80,000 ziko hapa kwenye bahasha. Tutapita na kumpa au kuwapatia mikono ya pongezi. Na hatimaye sasa tunapofanya hivyo, naamini washiriki na marafiki wa mchungaji wapo, washiriki wa kanisa la Sukube na kwaya. Sawa, sasa washiriki na marafiki kwa ujumla wa kanisa la Sukube, zamu yetu sasa. Karibuni sasa, tupige hatua sasa, tuanze kusudio la siku ya leo. Simama sasa, zamu yetu.
Basi tunaendelea na zoezi. Kwa yule mshiriki ambaye amesalia huko, tafadhali sana, tunaendelea na zoezi. Kama ulikuwa labda nje, nafasi ni ya kanisa la Sukube.
Asifiwe kanisa. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Tupungiane mkono, tuko pamoja. Sasa kwa niaba ya kwaya Sinai tunaenda kuleta wimbo. Kipindi kwaya inarudia wimbo, tutakuwa na zoezi la kumvisha mchungaji zawadi, lakini kama utapendezwa kuingia katika matching ya leo ya kumpongeza na kumshika mchungaji mkono, ungana na kwaya hii. Studio, twende kazi.
Kiongozi aliye imara katika kuifanya kazi ya Bwana, yuko mstari wa mbele. Twajivunia kuwa na kiongozi, kiongozi aliye imara.
Sasa tunaweza tukaanza kupita.
Watu asipo changamoto katika kuifanya kazi ya Mungu, mkabidhi Bwana aweza yote, atakushindia. Watu asipo changamoto katika kuifanya kazi ya Mungu, mkabidhi Bwana aweza yote, atakushindia. Asante Mungu, asante Mwokozi, kwa kutupa kiongozi imara. Ni fahari kuongozwa naye, jina lako litukuzwe. Asante Mungu, asante Mwokozi, kwa kutupa kiongozi imara. Ni fahari kuongozwa naye, jina lako litukuzwe. Anaitambua huduma yako, juhudi na nguvu zako kazini. Mungu awe ni kiongozi katika kila utendalo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Sasa tupite, tupite, tupite.
Mkono wake Bwana wetu ni mwema kwetu, hatuwezi kulaumu kwa jambo lolote. Katika yote tunamjua ni mwema kwetu, ametupandisha viwango vya juu.
Hamna MC.
Tuseme amina zilizochoka choka, tuseme amina ya uhakika. Haleluya jamani, haleluya! Tega masikio yako usikie nini kinafuata. Hii ni Agape International tukiwa na mchungaji wetu Pastor Godson. Semeni amina. Programu hii naomba kama uko nje ingia ndani sasa, pamekucha. Ingia uone nini kinaendelea, na ni mambo makubwa yanayoenda kufanyika, na hapo umeona tu kidogo. Sasa tunaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuanza kuimba, najua kuna wengi wana mapenzi mema na Agape, wanaipenda sana Agape, na vile vile mchungaji wetu tunampenda. Tunaomba mwenye chochote, godoro liko hapo, hatuna kitanda. Mwenye chochote asogee hapa mbele, kuna kapu litaweza kutuunga. Muda huo kwaya itakuwa inaendelea kuimba, na wadhamini wa Agape, wadhamini wa Agape, bila kumsahau Mzee Winza, naombeni msogee hapa mbele.